Hapa tuko Kigamboni, ni kilomita chache kutoka kwenye daraja letu. Nilitoa ahadi wakati nikiwa na mwezi mmoja ofisini kama mkuu wa mkoa ya kwamba Dar es Salaam yetu lazima tuipange. Na moja ahadi niliyoitoa ni kuwa na mahala sahihi pa kuuzia magari. Magari hayawezi kuwa yanauzwa kila pahala. Magari ni kitu tofauti na nyanya, kwamba unahitaji kupika ghafla umekumbuka unanunua nyanya. Magari unajipanga. Makazi ya watu mengi yameanza kutumika kama sehemu ya biashara za magari. Nao furaha kubwa kuwatangazia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wafanyabiashara wa magari, manake watu wote wenye showroom, sasa nimewapatia eneo kubwa zuri litakaloweza kukidhi mipango ya mji na mipango ya duniani katika swala zima la biashara ya magari. Duniani kote kwenye miji mikubwa kuna utaratibu wake, wana sehemu moja maalum ya kuuza magari. Sisi Dar es Salaam kwa muda mrefu tulikuwa hatuna eneo hili, ndio itakuwa eneo la uuzaji wa magari katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Wafanyabiashara wote wenye magari, wanaouza magari, wenye showroom wote waje ofisini kwangu kuanzia kesho, wataje mahitaji walionayo, unataka siku ya mita ngapi? Sisi tutakuleta hapa, utachagua eneo na tutakupatia bure kwa miaka 3. Eneo hili kazi yako itakuwa ni ndogo sana, ni kuweka tu uzio na kontena lako kwa ajili ya au jengo lako kwa ajili ya mtu ambaye utataka wafanye biashara ya magari. Lakini kama vile haitoshi, taasisi zote zinazohusika na biashara ya magari, TRA kwa upande wa ukusanyaji wa kodi, ndugu zetu wa bima, mambo ya insurance, ndugu zetu wanaouza spare za magari, mafundi magereji, nao wote tumewaconsider kuwa na maeneo yao hapa. Tunataka ifikapo 2018 mwezi wa kwanza, magari yote yanauzwa Dar es Salaam yauzwe kutokea Kigamboni kwenye ile eneo. Tunakuondolea ile gharama uliokuwa unalipa kwa mwezi dola 2000, 3000, utapata hapa kwa miezi 36 bure. Na baada ya pale tutaweka utaratibu wa wewe kuendelea kulipa pango kama sehemu ya kodi, kama ambavyo unalipa kodi katika sehemu zingine. Lakini kwa sababu serikali ya mkoa ndio imekutafutia eneo hili, maana malipo yako pia yatakuwa ni malipo nafuu. Nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa Property International ambao ndio wenye eneo hili, ambalo eneo hili limepimwa na ni wamiliki halali kwa kukubali kuingia makubaliano na serikali ya mkoa kwa ajili ya kubadilisha mipango ya miji ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nitoe rai yangu tu kwenu. Na ifikapo 2018 leseni yoyote ile ya biashara ya gari haitatolewa nje ya Kigamboni. Tunataka magari yote yaje yauzwe hapa. Wananchi wangu, mtapata faida moja kubwa. Moja tu ya kwanza kubwa. Utakuwa na eneo moja ambayo utakuta kila aina ya gari unayoitaka na utafanya uchaguzi, na wakati mwingine hata bei itakuwa ni nzuri. Lakini sisi kwa upande mwingine wa kiusalama itakuwa rahisi zaidi kuwabaini wale ambao wanaiba magari na kuyauza, lakini pia wale ambao wanatumia mgongo wa kufanya biashara ya magari, kumbe wana biashara zao zingine. Kwa sababu wako watu wengine hawafanyi biashara ya magari, analeta magari kama sehemu ya showroom, lakini ndani kuna biashara nyingine inaendelea ambayo ni biashara haramu. Itatusaidia sana kubaini watu hao na kupanga mji wetu kama tulivyopanga kupanga.
Eneo ambalo mkuu wa mkoa amelihitaji kwa shughuli maalum ni siku ya mita 750,000. Tumepokea maelekezo haya na wakati wote kuanzia sasa hivi tuko tayari kutoa ushirikiano kwa 100%.